Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Marake naomba nifunge maneno, marake muda sasa ushaisha. Niseme kitu kimoja. Zamani nilikuwa maskini sana, lakini baada ya tendo la kuoa kwa taratibu, ule umaskini ukaisha. Si maneno yangu mimi, mke wangu akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu kakufungulia baada ya kunioa mimi, wallahi ukiongeza mke wa pili tutakuwa na nyumba yetu. Wallahi ikasema haya maneno. Alivyokuja kweli bibie huyo wa pili, ile kuja kwake, unaona mchezo nini? Zile baraka, wanawake wana mchango mkubwa kufungua maisha. Ijumaa kadhaa iliyopita nilisema maudhi na mauskini haviendi sawa. Zile laana laana za wanawake zinakupata mume kufungwa mikono. Yaani nilivyomuoa huyu bibie wa pili sio aibu. Ndo mara ya kwanza Sheikh Osman kupanda ndege. Yaani kwa si maskini hilo jambo kubwa hilo. Ye Sheikh Omar kama kashapanda ndege mara 1000 kwenda Maka, shauri yake. Lakini kwa sisi maskini, na sisemi hivi, kuna wenzangu hapa hatujapanda ndege bado. Jamaa, kweli si kweli? Na pengine tusipande mpaka tufe, au vipi? Sheikh Omar. Sheikh Omar. Sikiliza bwana. Kuna rafiki yetu kipenzi, shekhe letu, mwalimu wetu anaitwa Shekhe Songoro. Ni Mujahid Kabir, tumefanya naye harakati ya kidini. Mimi ashawahi kuwa amiri wangu. Yaani siku ya mwisho kupanda ndege, yani kafia kwa ndege siku hiyo. Kaumwa sana, yuko fi sabilillah yuko. Hali yake ipo kwa tabani hapa tayari ndege zinaruka mikoani. Sijui ninachengwea, yani ndo kapewa kwa pipa. Yani alipokaa kwa siti tu pale pale ndo kafa. Yani kapata raha kidogo tu. Yani kama kana kwamba Israeli kaambia ione kwanza ndege yenyewe ndo. Japo naye kajitahidi. Umeelewa vizuri? Sasa shekhe alipoongeza mke wa pili kapanda ndege bwana. Wewe unaona jambo dogo hili? Kahama Kiwalani. Kahama wapi? Kiwalani. Yale masikilizano. Unaachaje kufanikiwa? Mimi mpaka nishazoea, kila nikitoka naenda kibaruani kwangu, mpaka ule uradi namuuliza kama nimelala kwa mdogo, kama nimelala hivyo. Namwambia vipi, mbona usemi? Unajua kusema nini? Allah akufungulie. Yaani akishasema hilo basi naridhika. Sasa kama kuna kisirani makisirani atakuombea dua kama hizo. Sasa ile inshallah bana leo Allah akufungulie, ndio alhamdulillah. Alafu wanasemaje? Ili ututunze wake zako. Angalia haya maneno haya. Ututunze wake zako. Kwa hiyo nataka kusema wanawake ndo wadau wa kwanza wa furaha, na wao ndo wanaipoteza furaha. Wapendane, wavumiliane, na kila mmoja lazima awe mnyonge wa mwenzie. So unaona ukubwa nilokuwa nao huu na ualimu nilokuwa nao, lakini mara nyingine pengine akanikemea mama. Sasa na uwezo ilikuwa nimrudishie, lakini ndio kishatangulizwa na Mungu, itabidi nyamaze tu amalize hisia zake anazozitaka. Hivi ndio Mungu anavyotaka. Kwa hiyo aliyotangulia kishatangulia, mdogo akiwa ametatizana ni vizuri kumpa ile haki yake. Yani mwanamke yeyote hafai kuwa na kiburi, si mdogo si mkubwa, kiburi wakiache, majibizano wayaache, waelewane, huyu mume atakuwa mwenye kubarikiwa. Ukipata wanawake wanne wenye kumcha Allah, wenye mapenzi, wenye mipaka, wenye kuelewana, wewe ni tajiri. Yani lazima Allah atawafungulia, lazima Allah atawafungulia.
Na mimi nasema bado sina wake wanne, sawa eh? Namuomba Allah baadaye niwapate wake hawa, afu kila mmoja nimnunulie gari yake. Semeni amina. Sasa na wewe uliokuwa kichochoroni, omba omba dua zako sana bwana. Kuna komenti moja nitaifuatilia. Juzi nimetoa ile kanda juu pale, hii hamjarekodi, nilitoa peke yangu. Nilisema nini? Ukilala soma Surat Baqara, ukitaka mali fanya hivi. Kuna komenti moja naifanyia kazi. Kuna jina moja hivi amazing, anasema shekhe, nimeota kheri kubwa na wewe. Umeelewa? Lakini sasa hiyo kheri hiyo, usidharau ndoto bwana, tumefundishwa ndoto bwana. Sitaki niaseme mengi, lakini haya, endelea kufanya dhikri zako, lakini hapo mambo yatakaa sawa biidhnillahil karim. Napenda sana wanawake wote kwa ujumla, na hakuna alolengwa kusemwa. Kwa mfano kwa upande wa Sheikh Uthman Michael kote huku kuko mia mia, wote wazuri kabisa. Lakini kuna watu wengine wafiukunyuku, hawasemi wake zake yule. Hapa amani kweli kweli. Na ili mjue leo amani, basi leo tukitoka hapa tutakula chakula cha wake wote. Sasa leo mpunga tutakaula leo kama ni mtamu, hiyo kumeeleweka. Mkiona huko ovyo ovyo mtasema hiyo kutuba kaapani awali bifadhillah. Sijamaliza bwana, sijamaliza. La mwisho bwana, la mwisho kifua, dawa ya kifua tamu sana hii. Hii swadiria hii anakohoa huyu. Kwa makari hii inafaa sana, kwa makari hii inafaa sana. Hii dawa usiikose, kwa sababu inasaidia kifua, inalainisha choo chako, lakini inasaidia memory kuhifadhi. Dawa ya pili si ya aibu, yule mtu ambaye nafsi yake inatokwa na uchafu, mwanamke, hii dawa inaitwa Mastura, hii aitumie, itamsaidia sana. Dawa ya nne si ya aibu, kikwapa kinachotoa harufu, dawa inaitwa Araka, yenyewe inanukia na ni nzuri. Watu hukimbiwa kwa sababu ya jasho mbaya, usikubali. Waweza ukamwekea mtu mkono kwa daladala akazimia kwa sababu ya hiyo hali. Sasa acha mauaji, kuepusha mauaji, tunayo dawa hii. La mwisho, kuna dawa inaitwa Jildia kwa wale watu ambao wana mba anashrun, watu ambao wana machunusi yasosikia dawa, lakini watu ambao wana mabaka mabaka usoni. Sheikh Omar, ile dawa yako iko wapi? Dawa ya mwisho imekuja hapa. Hii dawa inafanana na hii lakini sio. Hii dawa wakati tunatoka msikitini, mada tulizungumzia subira, na Sheikh Omar akapatwa na mtihani ambao nao itakiwa ile ile mada ianzie pale wa subira, akawa amebanwa na mlango kidogo vidole vyake, nikapake hii dawa hii. Unaona anakikunja kidole. Sheikh Omar alikuwa hivi, kasoro mtu mzima, lakini ilikuwa alie, maumivu yalikuwa makali sana. Hii dawa nzuri, ukiumwa na kichwa paka, ukiumwa na mafua paka, ukiumwa na mgongo paka, ukiwa umejibamiza sehemu paka. Ni dawa nzuri sana ya misuli. Sheikh Abdallah anaijua hii, kipikwaga machozi hapa hatari, wote hapa machozi. Kwa hiyo hizi dawa zetu ngapi hizi? 4, usikose. Dawa ya misuli, dawa ya ngozi, dawa ya nini? 5. Dawa zetu 5 hizi usizikose. Lakini la mwisho la kuto kukosa, usikose visomo hapa kwa Sheikh Othman. Jamani, tunaomba dua. Hichi ni kituo cha dua, kina siku nyingi tena kinaendelea, na kila wiki natangaza tena usiku wa Jumatano na usiku wa Jumapili tuna dua zetu za kukesha. Hata makanisani wanakesha, kwa nini sisi tusikeshe kwa ajili ya Allah? Dua za usiku ni dua ambazo zina power sana. Ukija usiku kama umeruhusiwa kuja, hakuna gharama yoyote. Gharama yako ni machozi yako na kutelekeza usingizi wako, lakini faida utakayopata Mwenyezi Mungu atakufungulia. Dua za usiku anaomba Sheikh Othmani mwenyewe. Hizi dua za usiku tunao maduati wakubwa, tunao mashehe wakubwa ambao Wenyewe wanakiri na wanazitaja. Baada ya mitihani kutokea, wamekuja tumekesha nao, wamelia na Mungu kawasahilishia. Mpaka sasa hivi Mungu kazidi kuwapa umaarufu zaidi, lakini kila wakitembelea mkoa wa Dar es Salaam lazima waje kuripoti dua hii. Kisimamo cha usiku tunakesha na mawaziri, tunakesha na wabunge, tunakesha na ulamaa. Mimi na wewe mbwigile mbwigile, pangu pakavu tia mchuzi. Kwa nini usije tukamlilia Allah? Watu wakubwa kama hao bwana, watu wenye martaba na daraja zao wanakuja kulia, wewe uvivu tu ulale hivi hivi na hauna kitu. Basi hapa nataka nikuambie, watu wanaokuja kukesha, mtu kaweka V8 ya milioni 400, pengine hata huyo Sheikh Othman mwenyewe hana, wanakuja kukesha. Watu wana masnaati, makampuni, wanakuja kukesha hapa kumlilia Allah. Kwa hiyo watu wapo keshi keshi, hakuna mjadala. Na wewe tengeneza programu hiyo. La mwisho la kukutia huzuni, watu wanatoka mbali, mtu anatoka Saudi Arabia, mtu anatoka Marekani, mtu anatoka Uingereza, anakuja kukesha. Amini anakuja kukesha, mzee amezeeka. Amini mgonjwa yuko hoi taabani, anakuja kukesha. Wewe uko mzima, kijana mdogo, kwa nini usije kujoin pamoja na sisi? Na usituambie nyumbani unakesha, ukeshi unalala bro. Na hata kama unakesha, yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mungu uko pamoja na wengi. Tuna madeni, tuna matatizo. Mimi nakulingania kitu cha kheri. Anakuja mtu mwenye pesa zake, hatozwi hata shilingi 10. Wewe huna chochote, utozwe cha nini? Si tunataka tu upate idea. Neno la mwisho, alikuja ustadhi mmoja, alipokuja akasema, Shekhe, Allah akulipe. Nikamwambia nilipe kwa kipi? Akasema kwa sababu hizi ibada za usiku hivi unavyoziendesha wewe unawafundisha watu kwamba wawe wanasimama hivi. Kwa hiyo nakuambia nikiondoka hapa mimi naenda kukesha kama hivi. Ni kweli hakuna kitu cha siri, hakuna dua shekhe anayesoma kwa siri. Hata vijana wangu wote wanajua kuiongoza dua. Tumeweka utaratibu, zile adhkari tunazotajiana, zile dua tunazotajiana, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka sala hii inaingia hii, tunasoma kitabu hichi, tunafanya hiki, tunaitikia hivi, tunafanya hivi, ya kupite kwa usingizi wako. Tunaanza saa 7 juu ya alama, Allahu akbar, Allahu akbar, alfajiri tushamaliza mkataba wetu na Allah. Asubuhi chinjo letu kama kawaida. Baada ya kuchinja hatuna tunachosubiri, tunasubiri majibu. Vijana wangu hawa nawaambiaga, mimi sikeshi ili nikupeni pesa mpate thawabu kwa Mola wenu, lakini nawaita nawaambia, Sheikh Othman katika kazi zake leo kapata zaidi. Inaonekana ni kile kisimamo tulichokusudia. Kwa hiyo sasa kila mtu itabidi leo nimpe pesa ya ziada. Sikulipi isipokuwa nataka kusema hii riski imekuja jana, Allah kaileta. Kwa hiyo ni papo kwa hapo, yani tukifanya, sijawahi kuona hata siku moja eti tukasimama usiku afu mambo yakayeyuka, hilo halijawahi kutokea. Kwa hili namshukuru sana Allah kwalo, namshukuru sana Allah na ninafurahi hata kwa kutupa taufiki hii sisi na akakunyima wewe. Yani ukiona hujasimama usiku, ndugu yangu, hujapewa taufiki. Mpagazi mmoja alolia mpaka jicho lake moja likapofuka kwa hamu na mapenzi na shauku ya Allah, akasemekana ni kichaa. Tajiri mmoja akamnunua pale Maka, akamweka ndani amfanyie kazi. Akamuona huyu mpagazi usiku amesimama anasali. Katika dua zake akasema, ya Rabbi, nakushukuru kwa namna unavyonipenda mimi. Yule bosi akamkemea, akamwambia, wewe unafanya makosa kuomba, unajuaje Mungu anakupenda? Sema kwa namna unavyompenda wewe. Yani bosi yeye yupo kitandani anamkemea mpagazi. Akamwambia, la, ananipenda. Asingenipenda asingenipa taufiki ya kusimama usiku na akakunyima wewe na mali zako umelala. Kwa hiyo mapenzi ya Allah yapo pamoja na mtu kuafikiwa. Na nsiseme tu kwamba huji huji. Najua unatamani uje, najua unatamani ufanikiwe, lakini kwa nini huji? Hata zamani wakati sisi tunatakiwa twende fi sabilillahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikutizama kwa jicho la rehma mara 70 ndio utakwenda sabilillah. Jambo kubwa. Mara 10 utaenda hija, mara 6 utasali, mara 70 utakwenda sabilillah. Uchaguzi mkubwa. Sasa hii ibada Sio kwamba man habba wa dabba umeshataka tu itakuwa. No, kuna vitu lazima uvireset. Tukawa tunaambiwa fanya istighfar, tangaza nia yako, toa sadaka kwa watoto wadogo, afu kisha toa sema Mungu nitoe fi sabilillah. Basi tunafanya yale, unakuta unatumia muda. Na wewe tunakuhusia, fanya haya, tangaza nia, inshallah mimi nitafanya mkesha na Sheikh Othman kule. Toa sadaka kwa watoto, mbie Mungu niafikishe qiyamul layl, niafikishe hata kama si hapa, akuafikishe. Usimame. Ufikiri kuna watu hawataki, hata sisi wenyewe watu wa media. Na Sheikh, mnaamka lini? Leo nitakuja inshallah. Yaani ndo haji. Kila siku nia tu. Nitakuja habibi. Habibi leo nitakuja. Tena unakuta ule usiku anakupigia, Sheikh, vipi? Si leo ile jambo letu lipo? Ngambia kama kawaida. Inshallah mniweke. Una haja ya kuwekwa, wewe njoo tu. Aya, ananipigia saa 2 usiku. Ah, habibi, vipi? Ah, hata swala alfajiri imenipita bwana, nimepitiwa bwana, nimepitiwa bwana. Haji. Taufiki baba. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك